Ahimidiwe Bwana Mungu wa utukufu, Mungu mwenye neema na rehema tena. Asifiwe Jehova, ainuliwe milele na milele, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ambaye anatupa siku kwa siku fadhili zake, rehema zake, upendo wake na ukuu wake. Karibu sana mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu takatifu uliyepewa neema tena na Yesu Kristo, muda huu mzuri kwa ajili ya kuendelea kujifunza neno, kwa ajili ya kuendelea kupokea uponyaji, baraka zake na nguvu zake. Karibu sana tupate kuendelea kumwabudu Mungu aliye mtakatifu na mkuu. Jina lake Yesu liendelee kutukuzwa sasa na siku zote. Bwana akubariki na kukutunza, akuponye, akutie nguvu kwa Roho wake Mtakatifu. Karibu tuendelee na kumsifu Mungu, alafu tutasikia neno pamoja na maombi mahali hapa. Atukuzwe Yesu, Bwana wa utukufu. Karibu tumwimbie Bwana na tutamsifu kwa wimbo huu, kumtegemea Mwokozi, kumtegemea Mwokozi. Kumtegemea Mwokozi wangu tamu kabisa, kukubali neno lake ni roho moyoni. Kumtegemea Mwokozi wangu tamu kabisa, kukubali neno lake lina roho moyoni. Yesu, Yesu nakuamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi wangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu namuamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake ni kweli, ahadi zake ni kweli. Mwamini Yesu kwa sababu ahadi zake ni kweli. Tegemee Yesu, ahadi zake ni kweli. Tunamwamini kwa sababu yeye hudumu wa kuaminiwa. Tazame Yesu peke yake katika yale magumu, katika yale mazito yaliyoshindikana. Mwamini yeye peke yake, tegemee Yesu. Yeye yu thamani, ametupa kuwa wa thamani sisi kwa damu ya msalaba, ametufanya, ametugeuza, ametubadilisha tuwe watu wa thamani, wenye kuheshimiwa, watu walioponywa, watu waliopewa urithi usioharibika. Mwamini Yesu, tegemee Yesu, tazamie Yesu maisha yako yote, hali yako yote. Mwamini, mwamini, yeye ni Bwana, anaweza kukuponya, anaweza kuondoa kila kinachokusumbua. Amini katika Yesu Kristo, mpendwa. Tazame kwa msalaba, tuna wokovu, tuna uzima, tuna ushindi wake peke yake, hakuna pengine. Mwamini tu, mwamini. Ah, Yesu, Ndani ya moyo wako. Endelea kumwamini kwa sababu kwake iko amani ya kweli, atakupa furaha na mtegemea, kwa sababu yeye peke yake aweza kuleta furaha ya kweli, amani ya kweli na baraka za kweli. Tegemee, mwamini, wala usihangaike. Usiruhusu uchungu na huzuni kuendelea kukaa ndani ya moyo wako, bali furaha ya Bwana itawale, amani ya Bwana itawale. Akupe kutazama tena kwa upya kabisa wakati unasahi katika utukufu wa jina lake. Oh, Yesu, Yesu nakuamini, nimemuona Mfalme Yesu, Yesu yu amani, ahadi zake ni kweli. Haleluya, ahadi zake ni kweli, oh milele, ahadi zake ni kweli. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Baba, tawala, miliki yote tena kwa utukufu wako. Wewe ni mkuu sana na Mwokozi. Bariki, ponya nafsi za watu wako. Mtu ambaye anaendelea kusikia kuimba wimbo huu, roho ya uimbaji, roho ya kumcha Bwana endelee kukaa ndani yake, imcheze saa hii anaposikiliza neno, na hata aendelee kuimba, aendelee kutukuza wewe Bwana siku zote ndani yake. Wimbo huu ukaendelee kuimba, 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 na iwe kwako katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, haleluya. Karibu sana mpendwa, tunaendelea na ujumbe huu kwamba ukiamini kwa Yesu yote yanawezekana. Ukiamini kwa Yesu yote yote yanawezekana. Ukiamini kwa Yesu yote yawezekana kwa Yesu, ukiamini. Na nilisoma katika Marko sura ile ya 9 mstari ule wa 23 mpaka ule wa 25, Yesu akamwambia ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Yesu akamwambia ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Naamini. Yesu anasema ukiweza kuamini kwake yote yanawezekana. Mwamini Yesu. Ni wakati na ni nyakati ambazo kinachoitwa imani tunapaswa kuwa nacho sana, au kuwa na imani zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Wakati tulionao ni wakati wa kuwa na imani ya Yesu Kristo zaidi kuliko wakati mwingine wowote, kwa sababu ni nyakati ambazo nasema ni nyakati za mwisho ambazo mjaribu anapambana kweli kweli, yanafanyika mambo ambayo unaweza ukashangaa asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni. Na cha kutusaidia pekee katika wakati tulio nao ni imani kubwa katika Yesu Kristo, ni imani kubwa katika Yesu Kristo, sio imani dhaifu, sio imani ndogo, sio imani haba, ni imani kubwa katika Yesu Kristo. Msaada wetu mkubwa ni imani, kumwamini Yesu Kristo, kumtegemea Yesu Kristo siku zote, saa zote, kwa nguvu mpya kabisa, kwa namna ya tofauti kabisa. Mwamini Bwana, mwamini Yesu Kristo. Yesu anasema ukiamini yote yanawezekana. Ukiamini kwake yote yanawezekana. Haleluya, mpendwa mtu wa Mungu. Yohana sura ile ya 6, tusome Yohana sura ya 6, kusoma Yohana 6 mstari ule wa 40. Yohana 6 mstari ule wa 40, kuna maneno Yesu anatufundisha tena. Kuna ujumbe tena Yesu anaotupa hapo. Yohana 6 mstari ule wa 40 anasema hivi: kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila mtazamaye mwana na kumwamini yeye, kila mtazamaye mwana, yani amtazamaye Yesu na kumwamini yeye, awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Ni fundisho la Yesu, Ni habari njema kutoka kwa Yesu Kristo ya kwamba kwa kuwa mapenzi ya Mungu Baba ni haya, mapenzi ya Mungu aliyo nayo kwetu sisi ni haya, mapenzi aliyo nayo alipokuja kwetu katika hali ya mwili akiwa ni Mungu mtakatifu kabisa, mapenzi yake na kusudi lake ni hili ya kwamba kila amtazamaye awe na uzima, uzima wa milele, alafu atafufuliwa siku ya mwisho na kupewa kuishi milele pamoja na yeye. Mapenzi ya Mungu Baba Mwenyezi ni haya: kumwamini Yesu Kristo, kumtazama, kumwamini Yesu Kristo, naye hudumu wa kuaminiwa. Kwa hiyo tunatakiwa tumwamini Yesu Kristo kwa sababu yeye hudumu wa kuaminiwa, na yote yanawezekana tukiamini kwake, na kwa sababu mapenzi yake ni kwamba tumwamini, na tukishaamini ndipo tunapata uzima wa milele, ndipo tunapata ufufuko na uzima wa milele, na ndipo tunapatiwa pia maisha ambayo yanastahili, yafaa, yenye nguvu za Mungu na yenye ushindi dhidi ya ufalme na mamlaka ya giza. Basi yatupasa kumwamini Yesu zaidi na zaidi na zaidi kwa viwango vya juu. Mapenzi ya Mungu kwetu, mapenzi mema ya Baba yetu wa mbinguni ni haya: kumtazama na kumwamini Yesu Kristo, kumtazama na kumwamini Yesu Kristo. Kila mtazamaye mwana na kumwamini. Ukimtazama Yesu na kumwamini. Kwa nini unaweza kusema sasa yuko wapi ni muangalie? Tunamtazama kwa jinsi ya roho, tunamuona kwa rohoni, lakini tunamuona katika neno. Soma Biblia, tunamuona. Tunamuona kwa shuhuda mbalimbali za watu ambazo zimetokea. Tunamuona na unaweza kumuona katika, kuna mambo fulani mengi ulipitia na ukaona jinsi ambavyo ulivushwa au ulilindwa au uliponywa. Hapo tumemuona. Tunamuona kwa njia ya maono, kwa njia ya ndoto. Tunamsikia kwa sauti, yupo, yuko wazi. Tena anasema yeye ni Mungu aliye karibu, si Mungu aliye mbali. Kwa hiyo katika yeye tunaweza yote, tunaponywa, tunaokolewa, tunabarikiwa. Amtazamaye mwana, mtazame Yesu. Nitainua macho yangu nitazame. Anasema nitazame milima. Sasa ukitazama juu, maana yake tunapotazama mlima wa leo tunaotazama ni msalaba, Kalvari. Hapo ndipo tunapoinulia macho yetu. Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, asiyeuacha mguu wetu ukasogezwa, anayetulinda, asiyesinzia, asiyelala usingizi, bali hukesha kwa ajili yetu, anakesha kwa ajili yetu. Biblia inasema huhangaika sana, hujishughulisha sana na mambo yetu, hutushughulikia sana kwa mambo yetu. Endelea kumtazama, endelea kumwamini. Niseme hivi, kuna mambo mengi inawezekana tumeshindwa au umeshindwa, ni kwa sababu ya kiwango cha imani, ni kwa jinsi ulivyoamini, kwa namna ulivyoamini wewe inakupelekea ama kushindwa ama kushinda. Kuna mahali umekwama, ni kwa sababu hii, inategemeana na imani uliyokuwa nayo, imani ambayo umeiweka kwa Yesu Kristo. Kwa namna ulivyoiweka kwa Yesu Kristo inategemea umeamini kwa namna gani, kwa kiwango gani. Kwa hiyo kwa kushindwa kwetu wanadamu kunatokana pia na kiwango cha imani. Zaweza zikawepo na sababu nyingine, lakini sababu iliyo kuu pia ni wanafunzi wa Yesu walishindwa kufanyia huduma, watu wakaponywa baadhi yao, na Yesu alikasirishwa. Hata tuliposoma jana, ni kwa sababu anasema imani yenu ilikuwa ndogo. Kwa hiyo kwa imani dhaifu walishindwa kufanya mambo fulani. Watu waliokuwa wanatembea na Yesu wanamuona kwa macho kabisa ya wazi, macho ya nyama na macho ya roho. Na Yesu anasema tunayaweza mambo yote, mambo yote yanawezekana, lakini pia mambo yote yanaweza yakashindikana. Mambo yote yanaweza yakashindikana pale tutakapoacha kuamini. Kwa kutokuamini kwako, mambo yote yanaweza yasiwezekane, mambo yote yanaweza yasifanyike. Lakini kwa kuamini kwako, Yesu anasema hata kwa chembe kidogo tu ya imani, anasema milima inaweza ikang'olewa ikatupwa baharini. Kwa hiyo imani ukiwa nayo, imani huzaa imani, sababu Bwana akiona imani ulio nayo Atakupeleka kiwango kingine, imani hadi imani, anatupandisha viwango hadi viwango. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo hapo anasema mapenzi ya Mungu Baba ni haya, kila mtazamaye mwana na kumwamini. Umtazame na umwamini, usije ukawa unamwangalia Yesu tu alafu muamini, kwa sababu unaweza ukamtazama ukabakia kumtazama. Unaweza ukamtazama kama wanafunzi wako walivyomtazama tu wakiwa pamoja kwenye chombo cha usafiri kwenye maji, tuseme ni meli au ni mashua, wakiwa kwenye chombo cha usafiri kwenye maji, na Yesu amelala kwenye shelti au amekaa kwenye shelti pale chini, alafu wao wakawa wanamtazama, wanapiga mayowe, wanalia, wana hofu tayari kwamba wanakwenda kufa, lakini wako pamoja na Yesu hapo. Kwa hiyo wakati ambapo unaona unakaribia au umeanza kusukwasukwa au kuna hatari, ni wakati si tu wa kumtazama Yesu, lakini kumwamini. Kuna jambo la kwanza kumtazama, jambo la pili ni kumwamini, jambo la tatu fanya kitendo cha imani. Fanya kitendo cha imani, chukua hatua, nenda mfuate, kwa sababu anasema njoo nifuate. Unaamini? Njoo. Akamwambia Petro, kama unaamini njoo. Na Petro alianza kutembea kufuata, lakini imani yake ilipoanza kuingia shaka, akaanza kuzama. Mtazame Yesu alafu mwamini Yesu. Alafu Yesu anasema utapata uzima wa milele, utapata ufufuo na uzima wa milele. Sasa hatupokei hayo tu baadaye, lakini hata sasa tukimtazama Yesu Kristo na kumwamini Yesu Kristo, atafufua yaliyokufa ndani yako. Afya iliyokufa Yesu ataifufua. Biashara yako nzuri iliyokufa Yesu ataifufua. Akili za watoto zilizokufa katika hali ya masomo Yesu Kristo atazifufua. Fikra zilizokufa katika kumtumikia Bwana Yesu Kristo atazifufua. Utumishi uliokufa ndani yako katika kumtumikia Yesu Kristo, Yesu Kristo ataufufua. Hali yako ya kiroho ambayo pengine imesinzia au imekaribia kufa, Yesu Kristo ataifufua tena, ataiuisha tena, ataipa tena nguvu mpya, itasimama tena. Yeye hufufua yaliyokufa, yeye huyainua yakasimama, yakawa imara, yakawa hai kabisa. Kwa hiyo kwa kumwamini Yesu Kristo aweza kufufua kila kitu cha maisha yako, aweza kufufua tena imani yako. Kama imani yako ilikuwa ni ndogo, kama ilikuwa ni dhaifu kabisa, inakwenda kumalizika au kufa, Yesu Kristo aweza kuifufua tena, akaipa uzima tena, akaipa uhai tena. Uzima wako, uzima wa milele umeondoka kwako. Yesu Kristo ndiye uzima, uzima huo wa milele. Akikujilia atakurudishia huo uzima. Hali yako, afya yako, hauna uzima wa kutosha au afya ya kutosha, katika Yesu Kristo iko afya tele, atakupa afya tele, atakupa uzima tele. Amini, mtazame, muamini, muamini, mtazame, mfuate. Amini kwake, tazama kwake, fuata, chukua hatua yako, fuata kwake, atakufufua. Ikiwa hatua zako za kihuduma zimekufa, Yesu Kristo atazifufua tena, ataziinua tena hatua zako, ataziimarisha hatua zako. Biblia inasema yeye ni Mungu ambaye huzilinda au huziimarisha hatua za mtu, zaimarishwa na Bwana. Kwa hiyo atazifufua tena hatua yako, nyayo zako za injili, za kwenda kuhubiri au za kufuata katika utumishi, atazifufua tena, atazipa uhai tena. Mwendo wako uliopunguzwa Yesu ataufanya uwe tena mwendo hai, upate kasi ya kwenda, upate nguvu za kwenda. Atakupa tena nguvu ya kusonga mbele. Kwa Yesu Kristo atakuishia tena, atakurejezea tena nguvu. Oh, pale ulipokosa nguvu, yeye hutupa nguvu. Pale ulipokosa tumaini, kwake tunapata tumaini. Mwamini Yesu, mtazame Yesu, au niseme mtazame Yesu alafu mwamini Yesu. Kwake atakuwezesha, kwake atakutia nguvu mpya. Amini kwamba kwake yawezekana. Amini kile ambacho kimekuwa hakieleweki, ukimtazama na kumwamini, atakifanya kionekane, atakifanya kijulikane, atakifanya kiuishi. Amini katika jina la Yesu Kristo. Nikasema jana, shida moja iliyo katika ulimwengu sasa kubwa Ni watu kutokukaa kwenye imani, ni watu kutokuamini. Kuamini kumekuwa dhaifu. Amini, au wengine imani imekwisha kabisa. Amini kwamba Bwana anaweza. Kwa hiyo lengo la kusudi pekee la Bwana kumtazama na kumwamini Yesu Kristo ili tupate uzima, uzima wa milele. Na tena anasema ya kwamba baada ya kupata na uzima wa milele, anasema, nirudie tena pale, anasema kwa kuwa mapenzi yake Baba ni haya, ya kwamba kila mtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kufufuliwa, uzima na ufufuo, ufufuo na uzima. Kipi kimekufa katika maisha yako? Hali yako ya kiroho, umekuwa ni mtu wa kutenda dhambi tu, dhambi tu, dhambi tu, ni mtu wa kila saa kutubu, kutubu tu, kwamba kila saa umeingia kwenye dhambi. Sisemi kutubu ni mbaya kila wakati, hata mimi natubu kila wakati, lakini kwamba maisha yako yamekuwa ni maisha ya kuloa kuloa au kulowea kulowea kwenye dhambi, kurudia rudia dhambi. Mtazame Yesu, mwamini Yesu, anaweza kukuondoa kwenye hiyo dhambi, kwenye huo uasi, kwenye hilo giza, kwenye hicho kifungo, kwenye hayo mateso, kwenye hayo makandamizo. Mtazame Yesu. Umegaragazwa na kusumbuliwa na dhambi, kumwamini Yesu Kristo na kumtazama Yesu Kristo aweze kukuondoa kwenye hiyo dhambi, anaweza kukurudishia nguvu tena za kuishinda dhambi, maana kuishinda dhambi ni kwa nguvu pekee ya Roho Mtakatifu. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tunaweza kabisa, tunaweza kabisa kutoka kwenye dhambi, kuishinda dhambi, tunaweza kabisa kushinda majaribu kwa msaada wa Bwana. Mungu akusaidie sana. Lipi linakutesa? Lipi linakusumbua? Yesu anaweza kukuondolea hilo teso. Yesu mtazame, usitazame wanadamu, usiwatazame wanadamu, mtazame Yesu. Anasema amtazamaye mwana na kumwamini. Kuna watu wamebaki kuwatazama wanadamu na kuamini wanadamu. Wewe mtazame Yesu, mwamini Yesu. Wanadamu ni sehemu ndogo tu ya kusaidiana, lakini tegemeo lako na tumaini lako na macho yako, imani yako, usiamini na kutazama kwa mwanadamu awaye yote, bali katika Yesu Kristo. Amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu, amfanyaye kuwa kinga yake. Oh, mtegemee Yesu, mwamini Yesu, kaa kwake katika jina la Yesu, atakupa uwezo na nguvu. Endelea kufuata Bwana, usiwategemee wanadamu, mtegemee Bwana Yesu. Wanadamu watakuaibisha dakika 2 tu, wanaharibu kila kitu chako. Wanadamu wanaweza akakuchekea, lakini kwa muda mfupi akakununia au akakutendea mabaya. Ndio sababu usiweke tumaini lako kwa mwanadamu. Saa yoyote atakugeuka. Aliyekuwa rafiki yako mzuri atakugeuka. Aliyekuwa akikusifia sana atakugeuka. Uliyekuwa unamtazama na kumweka kuwa rafiki yako sana atakugeuka. Hivyo basi, geuza macho yako, mtazame Yesu, mwamini Yesu, mfuate Yesu. Mungu akusaidie, nguvu ya Roho Mtakatifu ikusaidie katika jina la Yesu Kristo. Katika ugonjwa unaokusumbua, mtazame Yesu, mwamini Yesu. Katika wale watu wanaokusumbua kwenye ukoo, kazini, ofisini, shuleni, wewe mwanafunzi, wewe tazama Yesu, tazame Yesu, mwamini Yesu, tazame Yesu, mwamini Yesu, mfuate Yesu, msikilize asemapo, nawe atakusaidia, akuponye sasa katika shida yako, katika hali yako, katika lile likutesalo, akupe sasa kuinuliwa, akupe sasa kuvutwa tena na kutoka hapo, akupe sasa fikra zako kuishwa tena, kurudishwa tena kwenye mtazamo wa kimungu wa kushinda, sio wa kushindwa, mtazamo wa kupona, sio wa kufa. Usiwe na matazamio ya kufa, uwe na matazamio ya kuishi. Usiishi chanya hasi, ishi chanya. Usiishi maisha hasi, bali ishi maisha chanya. Mtazamo wako, imani yako, amini kuongezeka, sio kupungua. Amini kuendelea, sio kurudi nyuma. Amen, amen, amen. Amini Kusonga mbele, usiamini kurudi nyuma, usiamini kusimama na kushindwa. Amini kuendelea, amini kushinda, amini. Tazame Yesu, mwamini Yesu, mfuate Yesu. Usiishi maisha ya kutegemea kwamba iko saa nitaharibikiwa, iko saa nitashindwa, iko saa pengine sikufa. Hayo weka kando, mtazame Yesu, mwamini Yesu, fuate Yesu. Tumaini lako lisiwe kwenye vitu wala kwa watu wala kwa dunia. Tumaini letu ni kwa Bwana, tumaini letu ni kwa Yesu, tumaini letu liko kwa Yesu peke yake. Mwangalie yeye peke yake, akurejezee nguvu za kuendelea kuamini sasa. Yule baba akasema, nisaidie kutokuamini kwangu. Nao mwambie Yesu, Yesu nisaidie, Yesu niongezee imani, maana katika hali niliyo nayo ninaona hali ya kushindwa au ninaona kuogopa, oh, au nakabiliwa na vita kubwa. Yesu nisaidie katika kutokuamini kwangu, katika kuamini kwangu, kiwango changu cha imani nilicho nacho, Yesu niongezee, nizidishie, niongeze kiimani. Nami ninaomba sasa Bwana akupe kuongezeka, Bwana akupe kuongezeka kiimani. Yote yawezekana kwake aamini. Ukiamini katika Yesu Kristo, yote yawezekana. Hakuna kushindwa katika Yesu, bali ni kushinda tu milele. Mungu akusaidie, akuwezeshe hapo au hilo linaloendelea kukuzongazonga usilitazame. Mtazame Yesu zaidi, mwangalie Yesu zaidi, mwamini Yesu zaidi, kwa sababu halina uwezo na nguvu kuliko jina la Yesu. Jina la Yesu lina uwezo na nguvu kuliko hilo au hao au hivyo vinavyokusumbua na kukutishia maisha. Bwana akuvike uwezo na nguvu katika jina la Yesu. Endelea kuamini kwake, akutoe kwenye hilo teso, ikiwa ni dhambi, ikiwa ni magonjwa, ikiwa ni hali ya uchumi, ikiwa ni vita, ikiwa ni msongamano wa vurugu za watu. Tazame na kumwamini Yesu Kristo, kwa sababu kwa yeye tuna nguvu, tunashinda. Kwa yeye tunapata ondoleo la dhambi, ondoleo la magonjwa, ondoleo la wale adui wabaya waharibifu, ukapata kuwa salama kabisa. Bwana akubariki. Karibu sasa kwenye maombi. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu akupe baraka. Bwana Mungu akutie nguvu mpya. Ondoka katika udhaifu, ondoka katika udhaifu, ondoka katika udhaifu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya neno lako hili. Yesu Kristo amesema, amtazamaye mwana na kumwamini anapata uzima wa milele, anapata ufufuko, anapata tumaini jipya, atapokea kuwa na uhai pia, uzima wa mwili, uzima wa roho. Baba, naomba kwa uweza wako yale yaliyokufa katika maisha ya wanadamu wanaokutumainia wewe Bwana, au huyo ambaye leo anataka kuamini wewe, aje kwako sai. Ninatamka katika jina la Yesu Kristo, yale yote yaliyokufa ndani yake, yale yote yaliyokufa kwenye maisha yako, yale yote yaliyosinzia, yale yote yaliyolala, yale yote yaliyo na mauti mauti, yale yote ambayo ndani ya maisha yako yana hali ya kufa kufa, kuanzia sasa katika jina la Yesu, kwa njia ya Yesu Kristo sasa ninaamuru yote yakapate kufufuka, yakapate kuinuliwa, yakapate kuwa hai tena, yakapate kuponywa tena kwa jina la Yesu Kristo. Mtazame na kumwamini yeye. Kwa yeye sasa akupe kupona, kwa yeye sasa akupe uzima wa mwili, akupe afya njema, akupe amani tele, akupe nguvu tele, akupe uwezo tele, akupe kufunguliwa kabisa, akuweke huru kabisa nafsi yako, fikra zako, moyo wako, hali yako ya maisha, akuponye Bwana saa hii. Mwamini Bwana Yesu, endelea kumwamini Bwana Yesu, endelea kumwamini Bwana Yesu, endelea kumwamini Bwana Yesu. Moyo wako ujazwe imani sasa, imani kumtazama Yesu Kristo. Weka tumaini lako kwa Bwana Yesu Kristo, weka kwa Bwana Yesu Kristo, wala si katika vitu, wala si katika dunia, wala si katika mtu. Baba, kwa jina la Yesu naomba mtu apokee nguvu sasa, apokee imani mpya tena, ajazwe Imani ya Yesu Kristo, ajazwe imani ya Yesu Kristo, aendelee kuona uhakika, aendelee kuona matumaini, aendelee kuona kuwa na nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu zinazomtesa, magonjwa, mapepo na roho za mauti na nguvu za giza, ninazikemea na ziapiza katika jina la Yesu, zimtoke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kile ambacho kinaonekana kushindwa na kikemea sasa kwa jina la Yesu kwamba hakitakaa tena na kitoweke kabisa na wala kisimrudie tena. Hizo roho, hizo nguvu, hayo magonjwa, hayo mapepo, hiyo mizimu, katika jina la Yesu na kupiga ewe mzimu, na kupiga ewe mzimu, na kupiga na kuharibu, toka mahali pake, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Hilo teso lilokamata, magonjwa yaliyokaa kwenye viuno, roho za giza zilizokaa kwenye viuno, na zipiga kwenye hivyo viuno, viachie viuno vyako, ziachie viuno vyako kwa damu ya Yesu. Hizo nguvu zilizokaa kwenye tumbo lako, na amuru saa zitoke, ziachie tumbo lako na zipige kwa jina la Yesu. Ziachie tumbo lako, ziachie nafsi yako, ziachie uzao wako, ziachie maisha yako, ziachie fikra zako katika jina la Yesu Kristo. Uishwa sasa, inuliwa sasa, ponywa sasa, tiwa nguvu sasa, inuka tena kwa msaada wa Bwana, kwa rehema zake na fadhili zake, akupe tena uwezo na nguvu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo, nguvu ya uponyaji kujilie, nguvu mpya ya imani kujilie, nguvu mpya ya imani kujilie, nguvu mpya, nguvu mpya. Pokea uwezo na nguvu kwa Roho Mtakatifu. Endelea kuamini kwa Yesu, endelea kutazama kwa Yesu, endelea kuona uponyaji na nguvu kwa jina la Yesu. Giza likuachie, mateso yakuachie kwa jina la Yesu. Mashaka na hofu vikuachie, hofu na mashaka toka ndani ya moyo wake, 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 toka, achia fikra zake, toka, achia fahamu zake, toweka kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikuponye, damu ya Yesu ikuponye katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuona afya, endelea kuona uzima, endelea kuamini katika Yesu, endelea kuamini katika Yesu, akujaze nguvu mpya na uwezo tena kwa Roho Mtakatifu, kwa Roho Mtakatifu, katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Barikiwa sana, barikiwa katika jina la Yesu, wezeshwa katika jina la Yesu. Endelea kumtazama Yesu, endelea kumwamini Bwana Yesu Kristo. Anaweza yote na yote yawezekana kwake yeye aaminiye, na iwe kwako kama ulivyoamini katika jina la Yesu Kristo na kwa damu yake Yesu Kristo. Mungu akutunze. Barikiwa sana. Karibu tena na tena, tutaendelea na huduma hii. Nikupe namba ambazo waweza kuzitumia kwa jambo la utukufu wa Yesu unalotaka kulifanya. Basi karibu. Namba ya Airtel ni 0787 62 75 91, 0787 62 75 91. Vodacom ni 0762 282 439. Na irudia tena namba ya Voda ni 0762 282 439. Bwana Mungu akubariki, Bwana Mungu akulinde, akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, akupe na amani yake, uendelee na kuendelea katika jina la Yesu Kristo, amen.